Vita. Tulianza safari ya imani kupeleka injili duniani. Tulipokaribia huko mbali, gari lilipata ajali kweli mbaya, ilivingirika mara tatu. Kweli tukijua tumekwisha, lakini kumbe Mungu wetu unaweza. Injili haikusimama kwa sababu ya ajali, injili iliendelea yenye baraka. Wakati nikitazama kiongozi wetu, najifunza kwake alivyo na moyo wa huruma. Kweli Mungu nisaidie, nami nijue makusudi yako Baba. Salama unisaidie ufahamu wangu na moyo wa kuwa nilikuja duniani kusaidia wengine waliokwama kama mimi nilivyokwama zamani. Kweli utabaki, wewe ni Mungu, mfadhili wetu, hatuna mwingine zaidi ya wewe, wa kutusaidia ni wewe, hatuna kwa kwenda, wewe ndiye mtetezi wetu uliye faraja, tatuganga mioyo yetu hata tukipita pagumu. Wewe ndiwe Baba Yawe. Ilijua yamekwisha kwenye Injili, lakini nilishangaa shetani yule asiyeshindwa na kukata tamaa aliingiza habari zingine kwamba fungieni kanisa, kwamba hamjasajiliwa. Lakini nilichoshangaa kwamba Mungu wetu unanifundisha nini ili nijue. Haikukoma hapo, tumerudi, nimeona namna nyingi za ndugu zangu wakiugua kwa namna nyingi, kasema Mungu nipe moyo kama wa baba mchungaji mbarikiwa asiyekata tamaa, kuna huko misongo ya kila namna, anapambana. Nasema Yawe nishike nami nifuate. Paulo anasema pande zote twafikika, hatukati tamaa, lakini nami niko kutazama ili nifike. Yawe utabaki kuwa Mungu kweli, utabaki. Silaumu Baba, natamani kujua elimu hiyo. Hey, utabaki kuwa Mungu we Baba. Hey, shauri wetu wa Mungu, hata tukipita kwenye tanuru kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego, tutasimama ukiwa upande wetu, utainuliwa. Hatuna mwingine Yawe, ni wewe mshauri wetu Baba, wewe ni Mungu, unabaki kuwa Mungu. Hata kanisa lifungwe, hata tisieleweke, utabaki kuwa Yawe kweli. Ukiingia kwenye imani, jua ni vita, kama watu wa zamani walivyopita, walichunwa ngozi, walikatwa vichwa, walikatwa kwa misumeno. Hata Mwokozi alipigiliwa mtini, akamwaga damu ya thamani.
Ili akuokoe wewe, utakwepa kupita njia nyingine zaidi ya hiyo, na wewe upite njia hiyo, hakuna nyingine. Yawe tushike, eh. Hata tukipita mahali pakubwa, tutalitukuza jina lako, kwa kuwa Mungu umefadhili mioyo yetu toka zamani, umeponya vidonda vyetu, umetoa namna nyingi mbaya. Tunasema utabaki kuwa Mungu, kuwa kweli, utabaki kuwa Yawe, utabaki wewe, utabaki kuwa Mungu, utabaki, tutakusifu milele, hata tusibaki na chochote, tutakusifu wewe Yawe.